Ulivyoisikia for the first time approaching ya watu wa University Corner, labda ni waziri au ulisikia kwenye mazingira gani na kwa nini umekuwa interested?
Nashukuru kwa swali lako. Nilivyoingia madarakani mwezi wa 7, uzuri unapoingia, unapopata nafasi ya kuingia madarakani kwa muda wako mara ya kwanza, ni lazima ujue kwenye taasisi kuna nini, taasisi ya wanafunzi, serikali ya wanafunzi inajihusisha na nini. Kwa hiyo moja kitu ambacho nilikutanisha kwenye dokezo la vitu ambavyo vinafanyika kwenye serikali ya wanafunzi ni pamoja na University Corner. Ya, kwa kumbe hata serikali iliyopita hiki kipindi kilikuwepo na taasisi iliweza kutambua na kuelewa mchango wa University Corner.
Okay.
Ya, kwa mimi nilipopata nafasi ya kuona madokezo yao, maproposal yao, miongozo, kanuni, nikajaribu kufuatilia uongozi wao, nikajaribu kukaa nao, tukazungumza nao ni kwa kivipi wanafanya shughuli hizi na kwa kivipi wanafanya shughuli ambazo wanaweza zika push uwezo wao walionao, lakini pia hata uwezo wa wanafunzi ambao hawapati nafasi ya kuweza kujumuika kufanya shughuli moja kwa moja ni kwa namna gani wanaweza waka benefit. Kwa hiyo nilipata uongozi, nashukuru sana uongozi wao, walitikiwa kwa wito kwa uzuri. Ya, tukazungumza kila kitu, wakaweka kuwa wazi na mambo wanayofanya.
Okay.
Yeah.
Na kwa hiyo naongeza kwamba saa hii bado tunamsubiri atupe mpango kabisa kamili
Wa chuo pale,
Yeah.
ya vile atatusapoti kama University Corner kwenye chuo chake.
yeah. Sure.
Tuna Kampala University sasa hivi imetupa ofisi, tunatafuta maofisi, tunatafuta misaada ya wanafunzi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa tunakuomba kabisa kwa hii muda ulipo utusaidie kuelewa tunafanya vipi na kazi na wewe na kwa hiyo chuo yako, na utengeneze kama Kevin ni wa vijana wetu lakini wanamaliza sasa hivi.
Naam. Sawa sawa. Naam. Yeah. Yeah, wanamaliza, yeah.
So tunahitaji watoto wenye wanakuja, yes, mwaka wa kwanza, tuoneshe vile tutafanya kazi na nyinyi kwamba watuelewe hapo chuo, tuendelee kusonga mbele na ambassadors juu.
New generation, yeah. Sawa sawa. Yes.
Kazi yetu ni kubwa, kazi yetu ni kubwa, japokuwa bado message haijapatikana vizuri, haijaeleweka, lakini kuna wanafunzi wengi wanalia hapa nje, wenye hawana misaada, wenye hawajui mahali ya kuelekea, wenye hawajui mtu wa kuwasaidia.
Naam. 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 Sawa sawa. Naam. Yes. Yeah.
So inabidi ofisi yetu iwe kamili juu wanafunzi wakitaka msaada wao wanajua mahali ya kuingilia, mahali ya kutafuta msaada kama kawaida.
Naam. Yeah. Sawa. Naam.
So kama nyinyi viongozi wa wanafunzi, kwa kweli tunataka sasa hivi, ndio maana nimeanza hii program ya kwamba tuwe tunawaleta nyinyi mtuelezee, mtusaidie vile tunaweza tukafikia wanafunzi wenu kwa kila chuo, na kwa kila chuo tupate msaada wa wanafunzi.
Naam. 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 Sawa. Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo karibu sana.
Asante. Na sisi kama serikali huwa tuna jambo moja. Tukikuta kama kuna kitu ambacho kinafanywa na wanafunzi lazima tukipush, kwa sababu tunapopata nafasi ya kuweza kuongoza wanafunzi na vijana wenzetu, na tunaamini na wenyewe wana vitu vingi. Kama sisi viongozi tulipata nafasi ya kuweza kuomba kula kwao wakatusupport, ni kwa nini wao wakina majambo yao sisi tusiwasupport? Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nitakachokifanya nishakaa kujaribu kuongea na mwenyekiti wao, nikamwambia sisi kama serikali tunapata nafasi ya kuzunguka kwenye madarasa yote, kutoa taarifa tofauti tofauti za kitaasisi. Lakini pia nikajaribu kuzungumza naye, nikamwambia hii na yenyewe ni moja ya platform nzuri ya kama University Corner team nzima kuzunguka madarasani kwa first years wote na continuous kuweza kusajili vijana wapya.
Okay.
Yeah, pamoja na kama kuna vijana wengine wana talents. But nzuri pale sasa hivi kuna club imeanzishwa, taasisi imeanzisha kwa vijana wenye talent tofauti tofauti, wenye vipaji vya biashara, nini, kufanya biashara, kutangaza, kuimba.
Okay.
Kwa hiyo ni nafasi nyingine tena nzuri ya kuweza kukutanisha na yale malengo ambayo taasisi imetengenezwa kuhusu wanafunzi wake pale wakiwa pale chuoni.
Okay, nikuulize swali brother.
Naam brother.
Umekaa chuo pale miaka mingapi right now?
Au mwaka wa 6 nimeingia pale tangu 2016 kwa level certificate.
Ah, Buda.
Yeah.
Hey. Big Salu, 6 years in university. Sasa si ndo makonta utatuambia nini?
Kabisa.
Utaniambia nini?
Utatuambia nini? Buda anajua chochoro yote mzee. Shule yani chuo kimepakwa rangi kikabomoka kikapakwa rangi tena tupo pale. Ulisha kujiuliza ukimaliza chuo
Naam.
ukaenda mtaani, si ndio?
Naam, naam, naam.
Labda ume set goals nini zikabumps, huwezi jua kesho kuna nini.
Naam, naam. Yes.
Solution ni nini? Na ulishakutana na, nafikiri una marafiki wengi wanapokosa Walichokuwa na target on time wanakuwa kwenye situation gani na unaionaje hiyo?
Yeah. Yeah. Unajua sisi vijana wengi tunaosoma tunafikiria muda mwingi tukitoka shule tunapata kazi direct. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vipo nje na ajira hatujishughulishi navyo, unajua ile. Kwa mfano kama mtu kujishughulisha kwenye biashara ndogo ndogo, kwenye masuala ya ukulima, hata bustani, ufugaji, hatufikirii.
You see? Nilisema wiki iliyopita.
Ushaelewa? Kwa sisi
Chukua tofali bwana, beba tofali.
kwa nafasi yangu mimi sija target sana. Kama nikipata nafasi ya kuajiriwa au kama nikipata nafasi nyingine tena kutumikia jamii nje na elimu nitafanya, lakini kuna mipango yangu mimi nje na shule, hata kwa muda huu ninafanya. Kwa hiyo malengo yangu mengine hata kibounce, najua bado kuna plan B nitaendelea kufanya.
Kwa hiyo umeshaiona umuhimu wa University Corner kusimplify maisha after college, si ndio?
Yeah. Sana sana sana.
Lakini pia kama bila kukukata samani mheshimiwa, tulikuwa tunalizungumzia hapo nje kabla hatujaingia kwenye air kwamba sasa hivi nafikiri kama University Corner tunaendelea kuplead, kuwaomba wafanya biashara every sector, iwe government iwe kawaida mtu wa biashara, naomba watusaidie kwamba waelewe tuna wanafunzi wenye wamesomea vitu, watu contact.
Naam. Yeah. Yeah. No.
Kama unahitaji hata waitresses, kama unahitaji wafanyakazi, hebu fikiria tusapoti watoto wenye wanasoma.
Yeah.
Ndio maana tunawalipia hizo hela zote kwamba wasomee vitu, ndio maana tuwasapoti pia. Na tunaendelea kuongea na kuomba radhi viongozi wetu pia waanze kufikiria swali ya wanafunzi vile watawa introduce kwenye working environment kama nchi zingine.
Yeah. Yes.
Tulivyokuwa tunazungumzia hili swali hapo nje, nilimwambia kwamba kwenye nchi zingine zilizoendelea kila mwanafunzi akimaliza shule wengi wanatumwa straight kazini. For example kama Rwanda, ukimaliza kusomea accounting, when you are a student in commerce, hizo shule zimeungana na mabenki, zimeungana na watu wanahitaji kama hao. Ukimaliza shule tu unajua unaenda kufanya kazi kwenye benki gani au kwenye biashara gani.
Okay.
So tunaomba kuwe a strategies fulani ya kusaidia wanafunzi kwamba waendelee kupata kazi nchini. Juu lengo ya University Corner ni kuomba radhi na wenye wana uwezo kwenye nchi, iwe government au iwe ministry ya education, watu waamkie ili swala la kwamba watafutie wanafunzi gisi ya kupata kazi, gisi ya kuendelea. Juu biashara sasa hivi Dar es Salaam ndio inafanyika tu, juu hamna mtu anaajiriwa, ajira ni ndogo sana. Na kama tunajenga nation yenye na nguvu kwenye elimu, which is sana sana nakwambia Tanzania ni nchi moja kwa dunia nzima Afrika yenye ina elimu kali. Sasa kama watoto wetu wanasoma na bado hawafanyii kazi vitu wamesomea, sione faida sana. Ndio maana tunaomba tusaidiwe, tutafute njia kwamba wanafunzi wetu wapate makazi, wanaenda wapi?
Wakimaliza wajue wapate link na okay.
Kama wanayosomea wadaktari wanaenda mahospitali, kwa nini wa biashara wasipate mahali ya kwenda? Kwa nini commerce wasipate mahali ya kwenda? Kwa nini HR wasiongozwe mahali ya kwenda? So yeah, tuko hapa kuongelea hizo issue.
Yes, yeah.
Anayesikiliza wote anaweza katupa mfano au akatupa solution.
Okay.
So we are calling for that.
Okay, sawa. Sasa hiyo ndo aim ya University Corner.
Kabisa.
Yes.
Kuendelea kusimplify, kutafuta ways, kutengeneza
Yes.
Yeah.
relationship, kuwapa watu platform. Leo unaongea na mamilioni ya watu.
Yeah, yes, yeah.
Na hii ilikuwa ni pengine ni dream, lakini hukujua itakuja kukamilishwaje. Lakini kupitia University Corner leo safari yako ya uongozi labda pengine usha experience jambo kwamba nikifika redio kumbe kuna hivi, kuna ABCD na nini.
Yeah. Yeah.
Ukimsikia hata mtu anaongea next time
Yeah.
Yeah.
inakuwa so ugeni sana, si ndio?
Yeah. Sawa.
Swali moja, walemavu wanakuwaje, wana position gani kwenye michezo yao, kwenye solution za vitu vyao, kwenye chuo chako wewe unachokifanya?
Naam, bro.
I like that.
Sawa, asante.
Swali nzuri.
Sisi pale kwa upande wa walemavu, kwanza katiba ya serikali ya wanafunzi ina recognize, yani inawatambua kwamba hapa kama kuna walemavu kwanza inabidi wapate special seats bungeni. Yani na wenyewe wapate nafasi ya kuweza kuwakilisha wanafunzi wengine huko nje kwenye nafasi za uongozi, nafasi za bunge. Kwa kama rais anaingia madarakani, anapata nafasi 10 za uteuzi.
Kwa hiyo kwenye zile nafasi 10 za uteuzi ni lazima na wao wakumbuke.
Kabisa.
Kwa hiyo nafasi ya watu wenye ulemavu na wenyewe cha kwanza kwenye nafasi za uongozi na wanapata haki sawa ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuongoza watu wengine.
Na apart from kwenye position tu kwenye parliament, social activities wana participate ni aje?
Kuna vikundi vipo tofauti tofauti. Yeah, kuna vikundi vya wafanyabiashara. Vitu kama University Corner, kuna mmoja, kuna timu kama watu wawili hivi tumeweza kuongeza ambao wanaweza kuwa wanashiriki moja kwa moja kwenye matukio tofauti tofauti. Yeah, nadhani ni hivyo bro.